Mwanamuziki wa pop nchini Marekani Chris Brown ameingia kwenye gumzo mitandaoni na kwenye vyombo vya habari hivi karibuni kutokana na kesi yake na mzazi mwenzie Nia Guzman kuhusu malezi ya mtoto wao Royalty. Guzman amekwenda mahakamani jimboni California na kudai kuwa pesa anayopewa na Chris Brown haitoshi kwa matumizi ya mtoto wao, hivyo fedha iongezwe.
'Cause you love, you love, you love, you love. Wake me up with some more of your love.
Inaelezwa kuwa kwa sasa mama huyo anapewa fedha za matunzo ya mtoto Dola 6000 za Kimarekani sawa na shilingi milioni 14.4 za Kitanzania kwa mwezi, huku Dola 4000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 9.6 zinalipwa kwa mlezi wa mtoto ambaye kwa sasa ni bibi wa mtoto huyo, yani mama mzazi wa Mia. Chris Brown anadai kuwa tofauti na fedha ya matumizi inayotolewa kila mwezi, yani Dola 6000, pia yeye mwenyewe analipa ada ya mtoto pamoja na gharama za matibabu. Tofauti na fedha hizo anazotoa, Brown pia anatoa Dola 1700 sawa na shilingi milioni 4 kwa ajili ya matembezi na mapumziko ya mtoto, Dola 1500 sawa na shilingi milioni 3.6 kwa ajili ya zawadi tu, na Dola 419 sawa na shilingi milioni 1 kwa shughuli nyingine ndogo ndogo. Mama huyo wa Royalty anadai kuwa anahitaji angalau dola za Marekani 21,000 za matumizi kwa mwezi ambazo ni sawa na milioni 50 na laki 4, huku akilalamika kuwa pesa anayopokea sasa hivi haitoshi na muda mwingine inamlazimu kukopa ili atimize mahitaji mengine ya mtoto wake huyo. Japokuwa Mia amekwenda mahakamani kuomba fedha hiyo ya matumizi iongezwe, Chris Brown amezungumza na kusema kwamba hawezi kuongeza hela hiyo kwani itamharibu mtoto huyo Royalty mwenye umri wa miaka 4. Hayo ndio yanaendelea huko nchini Marekani. Endelea kwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia endelea kupita kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa habari motomoto kwa saa 24. Mimi ni Janet Mesomapya.